A long time, guys. You know, imekuwa muda sana from 2020 since I stopped talking about or we've been talking about the politics of this country. And you know guys, mahali tumetoka na mahali tulikuwa tunaenda. In 2020, that is actually the time nilijoin politics ya William Ruto. And then all of you guys knows GK Malema page was actually running the campaign, the whole campaign for William Ruto for over 1,000 rallies across this country. Surprisingly, everyone was actually okay with me, and everyone believed in William Ruto, including me. Even you guys gave me the name Omo Reporter. So the reason why nilijitolea kwenda kufanyia campaign William Ruto for 3 good years without demanding any penny from him is because I believed in his leadership and his mipango na manifesto vile alikuwa amepanga. And for 3 years, si mchezo, for those people who knows what entails actually in terms of the facilitation, because kuwa na gari pale kuzunguka Mandera, kuzunguke wapi across this country haikuwa mchezo. To me and everybody believed William Ruto was really, really the best president ever, maybe ya Africa mzima. So guys, tukakuja pale wakati tumefika some months to election, maybe, yeah, some months to election, nikaona kipindi fulani pale nikanyamaza tu. And you guys ambao hamjui, mimi Malema najua kila kitu. I know everything in this government. Hakuna kitu sijui. Hakuna kitu sijui. I know everything in and out. Hata kama wako State House, I know everything. So few months to election kukawa na ile competing interest. Malema, ai, huyu jamaa amekuja sana, hapana, akafinywa. Yes, nikakubali nikafinywa. That is fine. I ended up now working for Riggy G. And the reason why, pale 6 months to the general election, and I want you guys to listen very carefully. And I've seen some new bloggers coming in. Being a blogger is terrible. So few months wakati imekaribia the then Deputy President William Ruto kuchagua the running mate, nikapata staff yake at that time walikuwa wamegawana mara mbili. First team walikuwa kwa Kindiki, the other team walikuwa kwa what this guy JB Muturi, and I was actually on the side of JB Muturi. Kuna rafiki yangu anaitwa Fred Nyaga who recruited me in this team, and I found actually the main team ya William Ruto, that is the staff of William Ruto, wakiwa kwa JB Center pale Kitisuru. But wakati niliposikiza mambo vile inaenda, I consulted myself and I knew staff ya deputy president then, that is William Ruto, walikuwa kwa siasa mingi sana, lakini the hidden card ni Kindiki, ni Riggy G. Ni Riggy G. So kumbe Ruto alikuwa anajua Riggy G, but staff hawakuwa anajua. Eventually Riggy G was nominated as a deputy president, and he knows, Ruto knows why alichoose Riggy G as his deputy president, and everyone knows why Riggy G, why deputy president, why William Ruto chose Riggy G as his deputy president, because ange marshal all the votes from Mountain Kenya. But let me tell you guys, all the MPs in KK Kwanza are all my friends. Wote around 290 ama ngapi, sijui ni two around the KK, that is around 200 and something MPs are my friends. We talk with them daily. Ingewezekana because they know we know each other, they are my friends. And even in the opposition side, I know most of them. Lakini waje niwaambie kitu moja.
Mimi kama Malema sijawahi kuongea propaganda na sijawahi ongea fitina na uongo. My page has been running real news on time. Now laja niwafungulie taarifa sasa. Tulipoingia State House, tulipoingia sasa serikalini, tulipoform serikalini, the team ya State House already walikuwa their own people, walikuwa Kindiki na JB Muturi. Tulipoingia ofisini, wale wa State House, if at all kama uko very keen, including Itumbi, walikuwa watu wa Itumbi, walikuwa watu wa Kindiki na JB Muturi. Na ukiangalia, because we've been pushing content for both that is the presidency, for President William Ruto and Riggy G. That is now the staff and the communication team from the Riggy G side. Walikuwa na push content ya State House. There is no day watu wa State House walipush content ya Riggy G, including Itumbi itself. Hakuna siku sisi staff ya Riggy G tulikuwa tunawasaidia State House kupush content ya president. But huyu the other side were not pushing this for Riggy G because walikuwa na hasira. I don't know hii hasira yao ilikuwa ya nini. Na wakati tuliingia ofisi, I noticed something myself. Some MPs were telling me, "Malema, tumeingia tu, lakini tutahakikisha tumetoa Riggy G before 2027." Those are MPs, several MPs, all my friends from Rift Valley, from Central Kenya. And I told my boss, I told him, "Hii kuna mchezo inachezwa hapa sielewi, eti sababu umeingia utatolewa." I could not imagine how these people will actually plan and kick out the deputy president. So that thing was there. We went to Germany. We went to Germany on before even when we went to Belgium, some months before May last year, that is 2023, tukaona vijana wabunge kutoka Central Kenya wameshikana wabunge wa Rift Valley wakaanza kupiga siasa ingine ya kupiga Riggy G in Mountain Kenya. Sorry, niko Mombasa, that is why, niko Mombasa, maybe this whatever is not actually, the network is not good. Wakaanza kupiga mpaka mwenyewe Riggy G, no, the president himself akaintervene, akaenda kuwasamea pale Gilgil. So Riggy G by then alikuwa very much loyal and he's still loyal to the president. Akaanza kujiuliza, what is really going on here? What is really going on here? So the team from State House, it started from the bloggers. They were not working for State House. Walikuwa wanafanyia kazi wanasiasa ambao wanapiga Riggy G. Actually, the staff working at State House, most of them, especially these guys, ya communication team and bloggers, they are not working for the president. They are not pushing the content for the president. They were pushing content for those people wale walikuwa wanapiga Riggy G. So I one time when I'm meeting with the boss, the Riggy G, Riggy G akasema, "Guys, this is presidency. Push the content for the president na yake." Mimi ikafika wakati nikaona nimekasirika because State House, hakuna siku State House, blogger ya State House amewahi post anything ya Riggy G. So wakati tulipoenda mbele mbele, I'm just giving you real stories. Tukiwa Belgium, Deputy President alikuwa ameenda kurepresent president. Ikatokezea kwa gazeti, sponsored newspaper, eti sijafika main story, eh? I'm just giving you story ya chini. Sijafika the main story, and I will give you the main story of this thing, the reason why niko live leo. Eti gazeti ikatoka asubuhi, eti Riggy G ametumia 198 million shillings more than even president kwa kutumia hizo foreign trips. Kumbe wanachukua, what do you call, wana divert news. When Riggy G goes for nice trips and represents the president well, wanaharibu hiyo kazi yake ameenda kufanya. Tukiwa Germany, King Charles akakuja Kenya. Itumbi akatengeneza Photoshop ya Riggy G akiwa kwa dirisha State House. You know, it's so funny. So that is the reason why nikaambia boss, nikaambia Riggy G, "Man, These people are really fighting you intensively. So we realized actually, and even knew himself, that the staff working at State House were not for him, including the PA ya president, that is Farouk Kibet. Farouk Kibet, tangu zamani, tangu zamani alikujifanya tu alikuwa anakaa karibu na Riggy G. Even wakati tulienda Chepsaita, and I was there, he never saw me. And I want to dare Farouk Kibet. Farouk Kibet, if you are watching me and if there is anyone around you, wakati Riggy G alikuwa anakuja Chepsaita Marathon, somebody asked you, number two is coming. Akasema wache huyo mjinga akuje kesho. And I was near, actually near around you, you never saw me. Ati wache huyo mjinga tu akuje ku officiate this occasion, that is the event for the marathon. I was really shocked kusikia boss is coming, Riggy G is coming to Chepsaita kwa mambo ya marathon, na wewe unasema wache mjinga akuje. You never saw me because I normally advance few days too. So ile madharau jameni, vijana wa State House, PS ya boss Riggy G, no sorry, ya number one, and bloggers ya State House, even if now you see, nenda pale kwa profile yao ya Facebook, wameweka Kindiki. Kindiki is my friend. Kindiki is my long time friend. And Kindiki hana maneno. Na mimi nataka niambie Kindiki, please, usipakwe matope. Usipakwe matope. Kindiki, you are my friend. Wakati GSU walienda Loruk, they were coming from Magadi na hawakuwa na gari. They approached me because walikuwa wamekaa karibu 2 months without any car, without any gears ya kutumia kwa battle vita. I called you, Kindiki, and you gave out a lorry from Nyahururu that day. So Kindiki is a very good person, very good boy, very good man, very good leader. Lakini Kindiki, chunga sana usipakwe matope. Sijafika mahali nataka niongee, sijaongea bado, ni story tunapiga. So nataka niwaambie guys, iko shida. State House kuna ujinga mingi sana. Na sio rais. Kuna staff wameshikana na upuzi. They've been even wakienda functions, they release pictures ile mbaya ya deputy president. You see? Just to whip the emotion from the public. Number two, leaders around the president. Hata nataka niambie Ruto, president, sijui ni nini president umebebewa akili na wabunge fulani ambao hawana hata ground. You can imagine umejidanganya mpaka ukaona Mountain Kenya eti the best person, ati ukitoa Riggy G, ati mlima itakaa, ati mlima itakaa tu, ati mlima itakaa, ati hamjakuza mlima, mumekuza tu Riggy G. My friend, Mountain Kenya imeenda from Meru, Tharaka Nithi, Embu, and the entire Central Kenya is gone. Just gone like that. The 7 million votes is gone. I want to dare my Sudi. Sudi rafiki yangu. Sudi rafiki yangu umenisaidia mingi sana. Sudi, my friend, hauna ile capability hata ufanye nini. Na mimi najua Kindi, sorry, Ndindi Nyoro aliwaambia Friday. Was it Friday ama Thursday? And even President knows Kindiki, Ndindi Nyoro aliambia President kura za Mountain Kenya hakuna, zimeenda kura zote. I want just to figure out, guys, what really happened. What really happened? Rais mwenyewe ambaye alikuwa sharp, the person that I campaigned with my own resources, I have not asked him even of a single cent for 3 good years. Unajua mimi naona bloggers hawajui kutoka hapa mpaka Mombasa na Subaru kuweka fuel si mchezo. You have a driver. Unaenda Garissa, unaenda Turkana, unaenda Mandera, unaenda Kisumu, tunapigwa mawe. Gari yangu ilipigwa mawe, haikutengenezwa, na rais alisema itengenezwe, Ruto alisema itengenezwe. Sikutengeneza, hakuna mtu alitengenezea mimi gari. Tumeenda Kajiado, tumeenda Kisii, tumeenda everywhere. I went using my own money just because nilikuwa napenda Ruto. Lakini ile Ruto nilikuwa namjua, lost. Lost. Completely lost. My friend. My friend, Mountain hakuna. Kura za Mountain Kenya, sahau Ruto, sahau. And these people wamesema tunanyamaza.
And I want to tell Kalenjin Nation, Mount Kenya wameguswa mtu yao. Sasa yenyu ikiguswa 2027 msilalamike. My friends, the 7 million votes to 8 million votes ya Mountain Kenya, it is intact. Na siko mfuko ya Riggy G. Huwezi toa. Sijui nani amemdanganya rais. The person I campaigned for 3 years using my own money. My own money. Alafu propaganda ikapandwa hapa. Eti nyinyi viongozi wa Rift Valley muende Rift Valley, muende mkaseme eti Riggy G alikuwa anataka ku overthrow president. Eti sasa kudanganya Wakale. Eti sasa Riggy G, unajua Riggy G alikuwa anataka kutoa mtu yenyu. Riggy G alikuwa anataka kutoa even the Nebuchadnezzar of South Rift, that is Cheruiyot. Nilisikia ukisema pale Sotik eti unajua huyu Riggy G alikuwa anataka ku overthrow. Yani propaganda. Wakalenjin are not stupid. The only few Kalenjins who are stupid are the ones wako Facebook. Lakini the real one, my friends, hakuna siku Mkalenjin atakubali eti Riggy G alikuwa anataka ku overthrow government. How? Propaganda. Gen Zs. Gen Zs. Ni, hata kama mtoto wako, if you are still young, all Gen Zs wali, yani ati Gen Z sasa walikuwa sponsored na Riggy G. Na mimi nilikuwa hapa and I know everything. Wakati waliingia parliament, rais mwenyewe aliingia saa 8 ya usiku and no one knew. President William Ruto, wakati Gen Z waliingia parliament saa 8:30, alikuwa parliament ndani for 30 minutes kuangalia what happened. Alafu sasa hata yeye mwenyewe alikuwa anajua ni vijana wameingia pale, eti Riggy G alikuwa anataka ku overthrow government. I think president needs to come back to his sense. Mambo ni mbaya. So hii Wakale kidogo kutoka hapo, usifikiri mimi ni Mkale hata mimi. I come from Baringo. I'm not stupid. And the people of Baringo are not stupid. The only people wanataka kudanganya watu hapa ni watu wa hapa hapo hivyo Uasin Gishu kidogo. Sio Nandi hata county. Hey, ati unajua sasa alikuwa anataka ku overthrow government. We knew all MPs ya Rift Valley waliambiwa muende Rift Valley museme eti Riggy G alikuwa anataka ku overthrow mtoto yenyu Ruto. How? Gen Zs walikuwa Eldoret. Gen Zs walikuwa Eldoret. Hawa ni watoto wa nani? Si wa nani? Wa Kalenjin. Walikuwa Kericho. Si walikuwa wa Kalenjin? Oberberi ng'o, mimi si hakuna momi mjinga, momi Mkale mjinga sai. Hata moja hakuna. Nyinyi watu wa Facebook hapa, mabloggers ya masenators na ma MPs na nini, mnakuja hapa kudanganyana. So hii propaganda ya kusema Riggy G wanted to overthrow government ilikufa kitambo, hata usieleze, hata shosho mwenyewe kutoka Kericho, Patia kutoka Kericho amekataa hiyo maneno. Mzee kutoka Marakwet amekataa hiyo maneno. Wewe ni nani mjinga bado unaongea hii story? So let me tell you guys, Ruto president ameanguka mtihani. Ameanguka mtihani asubuhi sana. Wataenda nyumbani. Eti munapanga Mount Kenya walipangwa. I know, mimi najua kila kitu. I know all these MPs, even when they were voting yes in parliament. MPs karibu 17 called me, myself, called me, "Malema, iko namna hii, what can we do?" Ruto mwenyewe, he was making calls direct to MPs. And even the screenshot they sent me. I have the screenshot with me here. You know, why pressure Ruto? Let me tell you, President. Tunakupenda sana, President, please. Tunakupenda. Ruto, nilijitolea miaka 3 nikufanyia campaign bure. Haukununulia mafuta, hata gari yangu ilipata accident ikaungua, nobody told me asante. But your bloggers ya State House walisema ati nilichoma gari yangu Kericho ndio ununulie ingine. No, gari yangu Subaru KBY 650G iliungua ikakuwa scrap. I never asked for you any money. Hujai nipatia fuel, hujai nipatia ya bundles, hujanipatia ya accommodation na facilitation for 3 years, doing or covering over 1,000 rallies across this country. Juu nilikuwa nakupenda. Lakini hii maneno hii, wabunge wanapangana hapa, eti mkienda Rift Valley museme eti Riggy G alikuwa anataka kupindua serikali. Mkienda Mountain Kenya mnasema mtatengwa. Guys, kuna mtu atakuja kuumia na sio Riggy G, ni president.
Ni president mwenyewe ndiye ataumia kwa hii kipindi. Na kama ni akili ya president mwenyewe ndio anafanya hii maneno, mrnoni, tamit agenge wechara, tamit agenge, one term. Let me tell you. Let me tell you. Yale najua mimi mwenyewe kama GK Malema. Nimeona mengi. Riggy G amepitia mengi sana. That man ni mtoto ya Mungu. Riggy G, ile humiliations anafanyiwa na ma MPs. Yale anafanyiwa na MPs. Jameni, wacha tu itoshe. Msifanyie tena humiliation Riggy G hivyo. Kuna mengi sitaki niseme. Wacha huyo mzee atulie, wacha kotini ifanye kazi yake. Lakini Riggy G, please muheshimu huyo mzee. Arige Mosh, sijasema president alinipigia simu. Nimesema MPs were called inside parliament during the voting day. And some of MPs walikuwa na console mimi because I know around 15 to 16 MPs from Rift Valley ni watu wa Riggy G. Even now ni watu wa Riggy G. Si watu wa Ruto. Ni vile sasa anaogopa Ruto. Eh? Ni watu wa Riggy G. Let me tell you, Kalenjin Nation. Kalenjin Nation. Wabunge wenyu three quarter wako na Riggy G. Ni vile tu wanaogopa Ruto peke yake. Tunataka Ruto a come out clean. Ni kura utatoa mbinguni ama utatoa wapi? Because the last appointment, wabunge Rift Valley walikuwa na Riggy G. I don't want to disclose. We had everything. They were complaining of their boss. When President went to Turkey, he landed at JKIA at around 6 a.m. in the morning. Riggy G hana habari. Asubuhi, the same same guys from State House wana release pictures immediately. Ati Riggy G hakuattend welcoming the president. You know, I don't know kama Ruto anajua ameanguka mtihani ya asubuhi. His communication team failed him. His PAs failed him. MPs around him failed him. Mambo ni mbaya ground mreju. Mambo ni mbaya. And you all know mambo ni mbaya. You can imagine, Riggy G hana habari boss is coming to Kenya. Anastukia, anaamuka saa 2 asubuhi na nusu. Anaambiwa president anakuwa asubuhi. Amefika Kenya. Hana habari. Nani huyu amebebea akili rais? Nani huyu? Who is this person amebebea akili rais? The president I knew, Ruto mwenyewe, yule mimi mwenyewe nilijitolea bure, is not the one I know. Is not the one I know. Is not the one I know. Gen Z waliingia. Even our sons walikuwa kwa hiyo Gen Z. Ya polisi, ya wabunge. Kijana ya Mpuru Aburi was leading in Embu, in Meru. Mwisho ikasemekana ati Riggy G alisponsor Gen Z. Na mnaenda mnaambia Rift Valley ati ingen kotomoche ko overthrow ne Chemuket, moche ko overthrow William, lakwenyo William. How? Wale wanasema ati Malema anakujua lini? Huwezi, hauwezi nipata mimi. Unajua, I normally speak the truth, you know. And siwezi. Alafu, there is something that my people from Rift Valley are really talking about. Wanasema ati Ruto amejipanga. My friend, mwanaume ni ule moja anaenda mpaka anaumia. You cannot be clever over generations. You can't. You can't. And Ruto administration and leadership iko at a very bad generation. This is wrong generation for Ruto to lead. Kama ako na kipindi, ati maybe people will fight. Hakuna mtu atapigana Kenya hii. Juu watu ni wamechanuka. Ruto himself alichanua kila mtu. Kila mtu amechanuka, hakuna mjinga Kenya hii. You know. You know, hakuna.
And my people from Rift Valley wamepotea. Especially mimi naona wale wanakuja inbox sana. Ni watu wa Eldoret, watu wa Uasin Gishu, Wanandi sana. Let me tell you the truth. The Nandis, I'm not a tribal person, I'm a Tugen. Kuna Nandis, kuna Kipsigis, kuna Keiyos, kuna Marakwet, kuna Pokot, kuna Sabaot, you know, kuna Masai. Moi was not stupid. The other previous governments, Moi, Kalenjin Nation walikuwa the minority in government. Moi akaerevuka sana, akaenda akashika Rift Valley iwe jamii moja from Turkana mpaka Kajiado. Ruto amekuja amegawa. President amegawa. Saizi unapata kuna Kipsigis, kuna Mtugen, kuna Marakwet, kuna Mkeiyo, kuna Mnandi wa Uasin Gishu, kuna Mnandi wa Nandi Hills na Kapsabet. So wote sasa wanasema, Ruto amejipanga, amejipanga, amejipanga. Ati Ruto amejipanga, amejipanga sana. Amejipanga, anajua mahali kura ina. My friend, my friend, people from the mountain have decided already. You cannot lie to them. You cannot cheat them. Hakuna. Hata ufanye nini, hata uswear in Kindiki aende akaribishwe Nyeri. My friend, watu washaenda kitambo sana. People are really done. Now unaona Rift Valley wameanza kugawana. Tugen wanaongea yao kidogo, Marakwet wanaongea yao kidogo. Pande ile ingine South Rift wanaongea yao kidogo. Because if Ruto will not be careful, things will go wrong against him. Yaani siamini. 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 And let me tell you, these guys from Uasin Gishu County, you don't know who Malema is. You don't know me well. Sijigambi, but you don't know me well. People, watu wanaona tu Malema. My friend, mimi ni mtu hata mimi nimejipanga. Haiwezekani Ruto tunataka aende miaka 10 atusaidie na hakuna kitu Baringo ametengeneza. Hakuna kitu Marakwet ametengeneza. Hakuna kitu Keiyo ametengeneza. Wakeiyo, napenda Wakeiyo sana, wananyamaza tu. Hakuna kitu Uasin Gishu inaendelea. Nyinyi mnajua ile mjengo inaendelea Uasin Gishu saa hii ni ya nani? Ukienda saa hii Nandi, ukienda saa hii Eldoret, ukitafuta fundi, nilikuwa hapo kwangu juzi hapo Kipkorgot, Naiberi. I wanted to look for a fundi. Hakuna fundi Eldoret. Ukiulizwa wanafanya wapi? Nyinyi mnajua mahali wanafanya. Ukienda Nandi hakuna kazi imefanyika. Ukienda Kipsigis hakuna kitu imefanyika. Sasa kama North Rift na South Rift hakuna maendeleo yoyote, Turkana atasema nini? Samburu atasema nini? Kajiado watasema nini? Hapa Mombasa watasema nini? Yaani, na ni 2 years. I wish mimi nikipata president saa hii, hata hakuna respect, nitamwambia you live live. Nitamwambia Ruto, bwana, hii wewe si ule tulikuwa tunajua. Umepotea. Umepotea. Kura inatoka wapi? Na Ruto hawezi amua kuwa one term. People elected him to go for two terms, not for one term. Kuna siku aliongea ati I was not elected to be re-elected. No, we elected him to be re-elected. Sasa anasema, "I was not elected to be re-elected." How? Because we wanted him to go for two terms. Sisi wengine tunashuka, tuko na uchungu sana because we supported him for free. Free. Wengine hapa wanaongea hapa hivi, enda mpaka Mombasa, rallies ya siku 4. Utarudi hapa kama umeuza mbuzi. Sisi wengine tulizunguka Mombasa mara ngapi? Kwale, Malindi, Kilifi, Mombasa. Samburu ya Mombasa. Mahali simu yangu iliibiwa. I was stolen a phone. Simu yangu ya 170,000 shillings iliibiwa Garissa. We, nikiwa live. Nilikuwa Turkana, nilikuwa Marsabit, nilikuwa Mandera, nilikuwa Marsabit, nilikuwa Moyale, nilikuwa Turkana several times. Nimekuwa everywhere. Lakini sasa hii ni mambo gani? Halafu kuna kitu kingine hii watu yangu ya Kalenjin, nyamo betutab raini biikab Kalenjin. Amatie tupche ile Ruto ni mwerevu. My friend, kila kitu inakuanga na mwisho yake.
We don't believe, hakuna mambo ya kusema Ruto ni mwerevu. Hiyo hakuna, hakuna werevu with this generation. Hakuna werevu kwa hii generation. And you cannot steal votes ya hii generation. Watakutoa State House, bro. The Gen Zs. Ati sasa upange ati utaiba. Ati you held out the IEBC. Watakukujia. These people are dangerous. You cannot. So Ruto sahizi ile kitu anafaa kufanya tu, kama ameamua kuondoa Riggy G, Riggy G hana maneno. Kama ataondoa Riggy G, wacha aondoe. Hii viburi ingine mpaka pia ya Sudi anaongea atasema, "Oburu." Pia Sudi. Eti tunafuata Riggy G mpaka mali yake, mpaka watoto yake. Yaani amea PA ya Sudi. Eti tunafuata Riggy G mpaka mali. Tunafuata wewe na nani? You know, nashangaanga, eh? Ati tutafuata. Tutafuata mali yake, associates yake, na wakora yake. My friend, let us be thankful sometimes. Let us be thankful. If not because of Riggy G, William Ruto angekuwa State House. And everyone knows. And listen very carefully. Na mimi nakwanga fair. I don't fight. I don't fight. I don't fight. I normally put as it is. Wakati wa Uhuru tulipigana. I was summoned over 10 times na DCI, lakini nilipatikana moja. I survived. I survived assassinations. Because mimi ni, watu walisema mimi ni bandit, lakini ni sawa. Hawakunipata. Hata hii haiwezi nipata. Kama ulikuwa unapanga, naona wengine, niko na messages hapa mingi sana. Malema, tunakujia kichwa yako, sijui what. My friend, mtashangaa. I cannot, so long as I'm free and I'm speaking the truth. Let us really have a, let us discuss issues affecting the country. And personally, mimi naonea huruma Ruto. Today, Wakamba wako Mountain Kenya. Kisiis are coming. Kisiis are not part of KK. Kisiis are coming to this side of Mountain Kenya. Western are coming to this side of Mountain Kenya. Sasa unafikiri Raila na Wakalenjin wataungana wapatie Ruto kura? Saa hii as we speak, and even biikab Kalenjin chebo Silver Line, ongen Ruto hana kura Mountain Kenya hata moja saa hii. Zero. Nget zero, zero. Lakini Riggy G ako na kura Rift Valley. And you know that. Riggy G ako na kura Rift Valley. But Ruto hana kura Mountain Kenya. You see? We are not saying Riggy G is fighting William Ruto. Riggy G respects William Ruto so much. And every now and time, anasema tumwombee Ruto because ana face challenges mingi sana. Na hajasema Ruto ni mbaya, amesema people around him are bad. Mr. President, erevuka. Hii watu yako ya State House, hii vijana hii, wamemea pembe. Wamemea pembe. Eti mpaka mere staff anakuadvise. Eti mpaka some viongozi wengine hapa, MPs, ati wanakuadvise. Ati wanakuadvise. Na wewe unabebewa akili. Eti utoe Riggy G Mountain Kenya. In fact, what Ruto did, ile pesa Riggy G angetumia 100 billion shillings or 20 million or 20 billion shillings to unite Mountain Kenya, alimsaidia bure. Mountain Kenya iko intact. Na wamesema sisi hatuna maneno, they will punish Ruto pale kwa pale in 2027. Eh? Alafu unapata Mnandi ya Kesses. Mnandi ya Kesses ya hapo Kapseret. Kapseret ati Ruto atawin 2027. Unatoa wapi kura? Ai, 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 unatoa wapi kura? Kura inatoka wapi? Ai, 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 ai. Yaani sisi tunapigania Ruto 2020, 2022 achukue kiti. Alafu wewe unakuja unaamuka saa hii ati Ruto atawin 2027. Utatoa wapi kura? Kura iko wapi? Eh? Kura ziko wapi? Zinatoka mbinguni? Hey.
Ikiwa watu wa Uasin Gishu wenyewe, watu wa Uasin Gishu, na hiyo ita surprise Ruto. Ni kama Ruto hata let me tell you, when Ruto was coming with Probox, president mwenyewe, nilikuwa kwa ile hospitali yake hapo opposite Daima Center. Hakuniona. Nilikuwa pale, I was parked, nilipaka gari yangu hapo. Alikuja na Probox akaingia hapo. Akachunga because one of my cousin alikuwa anafanya hiyo kwa hiyo hospitali, walikuwa wanaweka hizo makabros ambayo inaitwa tiles. Akaingia hapo na Probox. Nikaona hapo, nikaona Murkomen akakuja na pikipiki, wakaingia hapo mchana without people knowing. Kumaliza akaingia Probox, akaenda ile shamba yake iko Ilula. Yani Ruto could have actually picked the information from these people. Aulize hawa jamaa walikuwa wanafanya kwa hiyo hospitali yake, mambo ground inakuwa namna gani? Uasin Gishu saa hii almost half wako na hasira, bado wanasema ni mtoto yetu, lakini hapana. Uasin Gishu, Nandi sasa ni wabaya. Sasa Kipsigis ni mbaya zaidi. Tugen hapa ni wabaya pale. Marakwet ni mbaya zaidi. Keiyo amenyamaza, unajua Keiyo hana maneno. Keiyo anatulia. Bora tu amekula ugali yake namna hiyo na ametulia. Hana maneno, lakini anajua ni nini inaendelea. Lakini siku ile utagusa Chris Kiptoo ya Treasury, ndio mtajua Mkeiyo ni nani. So guys, listen. Ruto sahi, he needs to do something as soon as possible. As soon as possible. If he wants to be re-elected in 2027. Lakini kama anaenda hivi, my friend, my friend, hata mtu atakuwa, wacha hata saa hii Riggy G asimame kama deputy president yake 2027, Wakikuyu watapiga simu, watapiga kura kwingine. They will not vote. Mambo ni mbaya. Na nyinyi watu wa South Rift museme ukweli, bana danganyana, bana, kama wewe ni blogger ya MP ama senator ama governor, bana, ongea ukweli, ground ni mbaya. Ya ground, chabai. You know, and you know that. Let us talk the truth. Hakuna kudanganyana. Ruto, please, president, usitegemee kura ya Nyanza, usitegemee kura ya Coast. Hakuna kura huko. Hakuna. Ati Maryanne Kipyego aende mahali. Maryanne hakuna kura kwa mfuko ya Ruto. Ile maneno Malema anajua, poleni. Mimi najua mengi sana, mengi sana. Mengi sana, mengi. Lakini nahurumia Ruto tu. Yani, 3 years mimi kufunga kazi yangu jamani. I closed my business. I just left to campaign for him for free. 3 years. Kuzunguka Kenya over 1,000 rallies. 1,000 rallies. I used to almost 4 point something million shillings ya mafuta. Almost 5 million shillings. So, bloggers, mimi nilikuwa blogger zamani kabla sijafungua Malema TV. Nilikuwa blogger zamani. Tafadhali bloggers, msiandike propaganda, msidanganyane kwa hii studio. Ikose? Msidanganyane. Kama ni kitu mbaya, mseme ni mbaya kama Malema. Kama hii kitu ni mzuri, sema ni mzuri. Don't sugarcoat. Don't. Msidanganye. Nimeona Didi Donald akiwa UK. Hakuna mambo ya ukora saa hii. Kwa hii vote ya 2027. Juzi kama mlikuwa sharp, mliangalia serial number ya, what do you call, ya vitambulisho ilikuwa inaishia 36 million. Gen Z wakashika kura ikafika 42. Na mimi nataka niambie Professor Bitok, tafadhali. Wakati wanaume walishika kura milioni 6, Gen Z mkasimamisha mambo ya kutoa vitambulisho. Mimi nimeona kumbe Wakenya sio 55 million. Kenya ni kama 60 million people. Gen Zs wakishika hiyo kura, na mimi nataka niambie Gen Zs, tafadhali mushike kura. Gen Zs 6 million walishika kura, walishika vitambulisho. Mpaka watu wa immigration wakasimamia printing of IDs. Tafadhali, Gen Zs, mwende mkamate kura zenyu kama 10 million. Ndio mupange serikali yenyu, mupange hii Kenya. Hii Kenya. Kimutai. Kimutai, mimi niko na makao mengi bwana. Hiyo makao mengi niko nayo we, bro, huwezani mimi. Huwezani na Malema.
Uliza jinsi Malema alipitia kwa hii mambo yote. Hakuna siku Malema ameshika mkono hivi, kushikwa mkono. Uliza ndio nikaenda kuona Ruto 2020. Nani alinipeleka? Nani alinipeleka? Riggy G vile tulipatana, nani alinipeleka? Mimi naombanga Mungu na ananipelekanga. I normally fight for my own space in life. Mimi sijawahi shikwa kutafutiwa kazi maisha yangu yote. Mwenye anataka kunijua vizuri, nenda kwa Google pale, Gilbert Kiptalam, just Google for yourself to know me. So I'm not just thumping. Kuna mtu, Kiprono, nilikuwa najibu huyo jamaa anaitwa, kuna jamaa mwingine hapo, rafiki yangu hapo. So bloggers, tafadhali, don't be sharing propagandas. Riggy G is very much stable. Riggy G loves president. Riggy G loves Kenya. Riggy G does not have intentions ya kuharibia watu jina na kupiga watu na maybe kusimama siasa. No. Riggy G was a very genuine and loyal person to the president. Alisema mambo ya mitego because alikuwa anajua Raila anakuja kuharibu serikali. Na nyinyi mnajua alisimamisha mambo ya maandamano Nairobi. Alifanya kazi vizuri sana, juu alikuwa ana protect president. Lakini mwisho wale wakakuja wakalala kitanda moja na opposition. Haizuru si mbaya, sio mbaya. That's politics. But sitaki watu watusi Riggy G, eti oh, alikuwa anataka kupindua serikali. Hiyo ilikuwa propaganda ilifomiwa hapa Nairobi hapa. Ilifomiwa hapa. Hii si ati ilifomiwa hiyo hoteli inaitwa, kuna hoteli hapa pale Lang'ata inaitwa Tamarind. Ati muende Rift Valley, muende mkasema Riggy G alikuwa anataka kupindua nani? Alikuwa anataka kupindua Ruto. Ndio Wakale wakasirike. My friend, kumbe Wakale wako sharp. Kumbe Wakale wako sharp. Hiyo kitu haikununuliwa. Na again, Riggy G alinyimwa. Sasa hiyo kitu ilinikasirisha. On several occasions, we wanted to go to South Rift. Tulinyimwa mara saba. Tunapanga Kericho, tukipanga Kericho, Riggy G akipanga Kericho, information inatoka State House ati president atakuwa next Sunday. Tuseme tukipanga Sunday hii, eti tutakuwa Kericho. Report ingine ya State House ati president atakuwa Kericho Wednesday, inakuwa postponed. Tukapanga Baringo. Viongozi wa Baringo wamekuja, wameketi chini na Riggy G. Wamepanga, tunaenda Barwessa, tunaenda Baringo South, tunaenda Ravine, tunaenda Kabarnet mwisho. Kidogo simu kutoka State House, tutawapatia viongozi. Ndio hiyo. Wameenda. Wakina Ichung'wah na Musalia Mudavadi. Tulienda Bomet sasa finally, hakuna MP alikuja pale. Yani, tukakuja Eldoret, Kesses. Wabunge wakapanga parallel mkutano hapo Ainabkoi. The same county. Yani, Kesses tunakuja, Deputy President of the Republic of Kenya is coming to Kesses. Alafu some leaders from the same constituency, the same county, wanapanga Ainabkoi. Ati kuna mchango Ainabkoi. When the second in command is in, yani, pole. Jameni, what actually I want to say is, let's pray for the president. President ako na challenges mingi, is facing rough, na ako kwa shida. Ako katikati ile mbaya. Ako kwa shida. 2027 ndio imekaribia, hajafanya chochote. Hakuna kitu amefanya. Watu wa SHA, mimi, I normally we receive, my editors receive several pictures from the bodies of dead people from Tenwek, dead people from various hospitals across this country. And you know it is graphic to share just because they have died because of mambo ya SHA na NHIF. Inakuja inbox, wanatuma, my editors wananiambia, "What can we do?" Nikamwambia, "Don't post it because iko na graphic." Many people have really died because of SHA issue. Hakuna mambo ya inpatient or outpatient, outpatient na inpatient, you know, all sort of these things, ni kusema cash. So, iko shida. Let us pray for him. Wacha niwaambie, wacha tuombee rais. Ni kubaya. And I want to tell you, ground ya Kenya imehama kitambo sana. Ni mbaya. We don't want to see our president akifukuzwa 2027, Na kuwa embarrassed kabisa. And I want to tell you, moche amwochi biikab kutit, let me switch to my language. Moche amwochi biikab kutit, matang'al. Ngot kebendi kuni, ya kasit. Ya kasit le. Ya kasit. Ya. Kemwa man chebo man. Ya. Ngot kobendi laitoriat kuni nguni, nguni bandani, ya tai. Ya tai. Momi le, momi. Momi chito ground le kabisa nyamwok. Momi. Okot kurenye Sugoi yono. Momi. Nyamwok. So, amache amwa kityo kole, osochin Arap Ruto. Wabunge cho tinye Arap Ruto, kometo. Kometo Arap Ruto kabisa. Akonye Arap Ruto konyoru viongozi wazee. Wacha Arap Ruto apate viongozi ama wazee wa nyumbani kama Moi. Mambo ni mbaya, by the way. Kuna mengi ningesema, lakini na viongozi wa Rift Valley, MPs, I always told, niliambia siku moja Murkomen, tutakulaumu because ulikuwa pale and you failed to protect president. I told him. And even he knows, Murkomen. I told him, tutakulaumu because wewe ulikuwa pale mbele kidogo. Nikamwambia, if president fails, that was February this year, mambo ni mbaya. Alafu wale kuna wengine wananiambia, "Oh, Malema, umuombee kazi." My friend, mimi niliresign 20, for those people who really know, kuna wengine wananiombea kazi hapa, thanks for that. Lakini I'm still bado nafanya kazi because even now the deputy president ni Rigathi Gachagua, so bado niko kazi. Number two, for those who don't know me, 30th of April 2010, niliresign kazi. And I was earning 52,000 that time. 2010. Wengine ni kama hata walikuwa nursery. 30th of April 2010, niliresign kazi, nikaacha kazi ya 52,000 shillings. Nilikuwa napewa airtime ya 5,000. Nikakaa 13 years kufanya biashara zangu. Nikakuja kuingia kazi tu juzi ya serikali, juzi tu, 2 years ago. But the other 2 other years, I was comfortable. I was comfortable. So, msikuwa na wasiwasi. Msiniombee nipate kazi, me I'm comfortable. Mimi si mbaya. Ile kitu tu mimi nataka muombee Ruto, muombee tu Ruto. Ruto tu awache tu uongo kidogo because tingdoi lembechek Arap Ruto. Kakochang'it lembechek. Unajua ukiongea mingi unakuwa mwongo. Kakong'alal chito, ameongea mingi na zote tukirevisit, tukienda clips ya January last year, last year February, last year January, February, March, April, June ya last year, alikuwa anasema by October tutakuwa hiyo project ya bilioni 5. I have all the clips here. Lakini hajakuja kusema tena ile project ya last year alikuwa amepatiana by October that year, that is 2023. Hajakuja kutuambia kama imeanza. Zote kuna. Sasa hii bado anasema project tutafanya by December. Na last year, February ya last year alikuwa amepatiana promise ya, you know one thing, the difference between Ruto and Moi and the other leaders. Moi alikuwa anakuja kufungua ile kazi imefanyika. Uhuru alikuwa anaenda kufungua ile kazi imefanyika. Kibaki hata hakuwa anaenda kufungua. Hakuna mambo ya kusema. Hakuna siku the three presidents amewahi promise. You promise what? Kaa na executive, kaa na ministers, kaa na wabunge, weka budget, waende wafanye kazi. Then say, kuna project inaendelea mahali fulani. Lakini tukisema sasa ati tutaweka hii, unaweka aje na iko kwa budget ya nani? Ruto. Mongen kabisa. Sijui. Alafu Farouk, nataka Farouk apotee kidogo. Because we've never seen wakati wa Moi, Kenyatta, Uhuru na Kibaki. Hatujui PA yao ni nani. No one was actually, hatujai, hatukusikia. Hatukusikia. Moi alikuwa na Joshua Kulei. Joshua Kulei kuna wakati alikuwa na kesi High Court. Mpaka hata Watu waandishi wa habari walikuwa wanatafuta Joshua Kulei ni nani. Juu sasa he was his person, lakini ungejua ni nani. Sasa hii perepere mingi, perepere mingi, perepere mingi ya nini jamani? Ato sijui how? Kalya. Come and borrow wisdom from Tugen people. Please, Mr. President. And the guys wanachat hapa, watoto, kuna tuvijana hapa kidogo. Hata nimeona Sosten hapa. Unajua tangu zamani wisdom iko na watu wa, by the way, let me tell you, and itauma. Kanya, wacha ni switch kwa Kalenjin. Kikile iwe. Kile boyon betut age. Kile kandoinat nebo Nandi kou teret. Okose? Kandoinatetab Nandin age tugul kou teret. Mtungi ikianguka, ikipasuka, huwezi repair. Sio mimi. Ng'alekab boisiek. Kandoinatetab Nandi kile u teret. Mtungi. Hiyo mtungi ikipasuka, no repair. Kele kandoinatetab Kipsigis kou sotet. Hii calabash ikianguka, unaweza repair. Mamoche ng'al chichang, mamwoe zaidi ya hapo. Ng'alekab Keiyo ak Tugen ak Marakweta, ameten cho, kingen ng'alek cho. Lakini le, kany kesochin Arap Ruto. O kakomwa chito age miwe. Kanya kitige kora, kit nekomwa boyot, ako ingen boisiekab Nandi. Boisiekab Nandi ongen. Kole boyot iwe, kole bondet, kole boyon betut age mzee ya zamani. Kole kandoinatetab Nandi anan Nandin kou teret, kama unajua ile mtungi ya maji. Ikipasuka, hakuna repair. Hey, sio mimi, ni mambo ya wazee. Hata wazee wa Nandi wanajua. Hata hii wa jamaa, muulize tu mzazi yako hapo. Kele kandoinatetab Nandin age tugul kou teret. Maribe yo, maribe. Ikianguka, you cannot repair. Na tumeona ndio hii. Ndio hii. Tunajaribu kurekebisha. Yaani kikome teret, imeanguka. Tunajaribu kurekebisha, inakataa. Kele kandoinatetab Kipsigis, Kipsigisin age tugul kou sotetab chego. Ikipasuka, unaweza rekebisha. Kile kirobe, imuchi inap. Lakini nebo Nandin, ko momwoe. Akas biikab Kalenjin ra betutab ra. Maane, ateben boisiek, mwende hapo muulize wazee yenyu Kapsisiywa. Mwende hapo South Rift muulize wazee. Boisiekab Miot, ateben boisiekab Miot, biikab Kalenjin maane. Kile kandoinatetab Nandin age tugul kou teret le, akas ng'alek. Kandoinatetab Nandin age tugul kele u teret. Ter, pot, mtungi. Ikipasuka, hakuna repair. Na ndio hii tunajaribu kurekebisha, imekuwa pieces. Tunajaribu kurekebisha, imekuwa pieces. Tunajaribu kufanya namna hii, na imekuwa namna hii, mreju nyamwa. Hakuna kurekebisha hii. Kikome teret ile kabisa. Kikome, momi, kikome teret, momi. We cannot repair this. So, maane nekamwae. Kany boisiekab Tugen, Keiyo, Marakweta ak Kapkony kosisyo Pokot. Mamwoe cho ng'al. Lakini Nandi Kipsigis ong'alal mreju. Ang'alane boisiek, tata totebwech ng'alek komie. Mache. Mache, makitebe. Momi kit nekimwoe, kamwa. Mimi ni kijana mdogo, lakini nimesema tu. Na kama ni mbaya, usikie uchungu, ulize baba yako hapo, mababu yako. Mimi siongei hivyo. Yule mzee wa zamani hakuwa mjinga. Amekataa kusikiza wazee. Kibo boisiek. Kibo boisiek. Moche konyoru chito, akakataa. Pastaisiek, amekataa. Pokolaisiek chi vijana rika yake, amekataa. Chitugul wanajaribu kurekebisha hii mtungi.
Sasa mtungi imepasuka, hakuna repair. So unataka nani akuje repair? Prayers cannot repair. Pastors wametoroka. The deliverance churches ya Kenya wamemtoroka. The bigger churches of Kenya wametoroka. You know, you guys mnacheza, eh? Deliverance churches, Mark Kairuki, hiyo hawataki hizo vitu sahi. Churches kubwa kubwa Nairobi. Tukienda namna hii, 2 years, 2 months, 3 months, atakosa kwenda kanisa, ataenda hii makanisa ya Legio Maria. Hii ndogo ndogo hii. It's the only church ina accept hizi ni IPCA. Na hizi ndogo ndogo ya Huruma hii. Lakini the bigger churches watamuondokea. You know, ni ile mtungi nawaambia. Alikataa kusikiza. So, Jemima Kemei, mimi sijui Nandi, lakini wazee wamesema uliza baba yako, uliza guka yako, hiyo neno nimesema. Ateb komie, muulize hiyo kitu. Moi was not stupid. Moi, for those people wale wamekuja saizi, Kalenjin were minority in those governments. Moi akakuja akashika Turkana, Elgon, wote mpaka Masai. Akashikanisha yote namna hii. Ni lini Masai walitoroka Rift Valley ama Kalenjins wakaenda opposition? Ni lini? So wakati Ruto alishika kiti. Lakini mbeleni ilikuwa moja, block ya Moi ilikuwa Rift Valley. So tukienda namna hii, biikab Kalenjin, tukienda namna hii, bas, komomi ng'ala, mtajua mahali tutakuwa. Na msidanganywe. Those members of parliament wameshakula. They have their own money. But the Kalenjin nation will be, tukienda namna hii, we will be in opposition direct. Na tutalala nje. Raila akitoroka yeye, akitoroka yeye. Raila akimtoroka, how sure Raila atakuja kumsupport? Unasikia Natembeya pande lingine amepatiana onyo kwa Wetangula na Musalia Mudavadi, ati nyinyi mkae pale na msikuje kutuambia 2027. Eti unajua tulikuwa na Ruto akafanya hivi. Mukae pale. Sasa Natembeya ameweka kikosi yake Western. Huko Western saa hii ni tawe. Wetangula yuko ndani. Musalia yuko ndani. And you people be ready to be told the truth. Mi najua Kenya, nyinyi hamjui. Kenya si Kesses, Kenya si hapo Langas, Kenya si Kapseret. You know, mi nataka kusaidia. Mache tusaidie sisi Wakalenjin kidogo. Tumepotea. Kisii, my friend. ODM wako na hii. Ruto will be left naked. The only brother mwenye alikuwa anataka, mwenye angesaidia Ruto kwa maisha yake yote ni Rigathi Gachagua na Mount Kenya. Ruto atakuja kuona wale wameadvise maadui zao. And let us not be wale watu wanajiita sycophants. Malema sijawahi kuwa sycophant na mtu. Sijawahi. Na hakuna siku nitakuwa sycophant na mtu. Sasa Ruto atakaa wapi? Kura za Ruto za 2027 zinatoka wapi? Najaribu kuketi chini hapa. Kura za Ruto haziko Uasin Gishu? Eh? Haziko Tugen? Haziko South Rift? Hii hakuna. Zitatoka wapi? Hakuna, imenyoa, momi hiyo imeisha, hiyo hakuna. Tunajua what he did. You know Ruto, eh? Vijana wako sharp. What Ruto did in Mountain Kenya. Of course, alimaliza the previous viongozi wa Mountain Kenya. Akakuja akamaliza wakina Linturi. Linturi akaweka chini. Eh? So, badala ya kutafuta any vocal hata leader who is vocal kwa cabinet yake, akatafuta watu julikane kwa vijiji ya Meru, sijui Embu, sijui wapi, lakini upande wa opposition akachagua wale watu wako na vocal, wakina Joho, wakina Badi, wakina Wycliffe Oparanya. Ati Mountain Kenya sasa wazame. Mountain Kenya wameshakula mbele bwana. Those people Mountain Kenya, I am with them always, my friend.
Kakebai. Momi. Hakuna. Mimi nahurumia, sijui nani huyu. Nani huyu? Mwenye, yani, ya advice Ruto anafaa kuchapa viboko ile mbaya mbaya sana, atandikwe kabisa kama anatoka Kalenjin, anafaa kutandikwa. Ichung'wah is not going home. Amehamisha watoto yake South Africa. Anakaa hapa peke yake, anaendaka every weekend South Africa. Ichung'wah is not going home. No MP from Central Kenya amewahi enda nyumbani. Si ati anaogopa kwenda kupigwa, humiliation. Anaona aibu. MCAs, kuna MCA mmoja amenipigia simu ya Laikipia, ameniambia hata MCAs wamesalimiwa. No one is fighting them. Hakuna mtu atawapigia, but hata aibu, aibu wamefanya. And then you still say eti Riggy G does not have ground. My friend, Ruto, the best thing Ruto can do now is to do away with all the MPs. Goes back to the reconcile with Riggy G. Wacha wa MPs na senators wakwende kwao, because even we know who sponsored. Wenye wamesponsor hiyo pesa ya Senate na ma MPs. Hii vitu ilitoka kitambo sana jamani. You guys, you don't know. Sasa MPs wangu walikuwa, MPs wengine walikuwa wamesema hii mtu tutamtoa before the end of last year. Kidogo nikaambiwa atatolewa before June. Mungu akatusaidia, Gen Z wakaingia. Kidogo, you just visit. I told my editor to wafanye hiyo story. Tukasema, I got an information, MP akaniambia tutatoa September. Nikaandika. Niliandika. Lakini saa hizi, guys, the prediction ya Kenya politics imeisha. Hakuna mambo ya kudanganyana. You cannot, hakuna. The 7 million votes ya Mountain Kenya gone. They're just waiting. Ni nani ataenda ku approach. Hiyo tu. Mountain Kenya is just waiting for this person ataenda ku approach only. Mountain Kenya wametulia. They're just waiting, they have their own votes. Wanangoja tu nani atakuja kuambia kwa unyenyekevu tunataka namna hii. Hiyo hiyo tu. Ewe. Na vile wametulia, wengine wanasema, wafanye maandamano. My friend, wafunge biashara yao, wafanye maandamano Nairobi. Mountain Kenya sasa wasema hawatakuja Nairobi, mtauza nini? Wakisema sasa leo hatukuji Nairobi, tutafunga biashara Nairobi, mtaenda kununua nini kutoka River Road mpaka town katikati? So don't expect they will not demonstrate. Mountain Kenya people will not demonstrate. Forget it. They have decided and they are done. They're just waiting for 2027. Na kura ya safari hii huwezi iba. Gen Z huwezi iba kura ya Gen Z. Gen Z watakuja kukutoa kwa bedroom yako. Those people are very, I don't know. Hawa watu ni watu wengine tofauti sana. And I think the primary, the education they went through ni tofauti sana. Huwezi iba kura. Hakuna tena clashes Kenya hii, hiyo imeisha. Huwezi piganisha Mkale na Kikuyu, hiyo imeisha. Hiyo imeisha. So, President, reason, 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 reason. Mambo imekuwa mbaya. Mambo imekuwa mbaya. Riggy G is the deputy president till 2027. Hakuna mahali anaenda. Ni wasting of time, lakini msikuja kulaumu ati Riggy G alisimamisha mambo ya maendeleo Kenya. Poleni. Riggy G hajasimamisha maendeleo Kenya. Riggy G loves president, na bado anampenda. Hana ubaya. Hata jana alisema tumuombee yeye because if he's facing challenges. Watu wa ODM naona wameingia na wanaingia kama wamefunga macho. They will desert him very soon. Na the king from Rift Valley will be naked in 2 years to come. Ataenda wapi? Ndindi Nyoro ndio huyo anaogopa. Niliwaambia Ndindi Nyoro aliambia rais mwenyewe kura hakuna Mountain Kenya. So Kindiki, nataka tu niambie my friend Kindiki. Kindiki is my friend, you guys, you don't know. Nataka tu niambie Kindiki, choose it. Kama hii kitu unaona kama itakuharibia, ama Kindiki ingia, because unaweza ingia, ingia na uende ukaimbe nyimbo ya wapi? Ya Mountain Kenya. Kindiki, wacha nikuchanue. Ingia na uende ukaimbe nyimbo ya Mountain Kenya. 2027, toka kwa reli, menyana na rais. Asubuhi utachukua kiti. Kindiki akiingia na aende aimbe, aende afuate watu wa Mountain Kenya, atamtoa rais 2027. Atatoa Ruto asubuhi sana. So Kindiki, ukiingia, ingia ukijua lazima uende ukaimba nyimbo ya Mountain Kenya. Lakini ati uingie kuwa deputy Ya Ruto, alafu ati utatumika 2027 na kura utapata? Hata si ya kwako, hata ya hapa chini, hapa Tharaka Nithi hapa chini, hata ya Mbeere huwezi pata. Kindiki, nakwambia mapema hiyo, ndugu yangu, huwezi. Wewe ingia na Unite Mountain Kenya, kaa nyuma ya watu wa Mountain Kenya wote. 2027 watu wa Mountain Kenya wakikwambia utakuwa deputy ya mtu fulani mwingine ambaye si Ruto, that is it. Lakini kama unaingia ati utakuwa deputy president ya Ruto 2027, my friend, hakuna kura hata pale Tharaka Nithi, hakuna. Don't lie, don't cheat. Usidanganywe. Hakuna kura. Kindiki, sasa we ingia kama deputy, tuseme wakifanya hiyo mambo yote, ukora yote wafanye, ingia kama deputy. We ingia, kaa nyuma ya rais, lakini sasa we ujua utakaa nyuma ya watu wa Mountain Kenya. Enda imba nyimbo ya watu wa Mountain Kenya. Wakisummon wewe, kuja keti hapa, utakuwa rais 2027 ama utakuwa deputy ya mtu fulani tu ambaye sio huyu. Ni kubaya. Not unless Ruto mwenyewe aamue tu aende aface Riggy G, waelewane, waangalie mambo yao, shida iko wapi, hii fitina imetoka wapi, hii propaganda imetoka wapi, wafanye agreement yao na waendeshe nchi. Lakini bure, mambo ni mbaya. And I'm telling you from, najua everywhere, you guys, you don't know. Mtu yeyote ya Mountain Kenya, hata kama ako Turkana, hata kama ako Kisii, hata kama ako Nyanza, hata kama ako Qatar, my friend, yote iko kwa mfuko ya Riggy G. So forget it, forget it. So for those people from Rift Valley, nyamwok betut nebo mwisho. Osochini arap Ruto. Hata emet najua halali. Bloggers, msipige kifua. Msipige kifua. Bichobo Nandi, nyamwok ra. Amwok man. Ya kasit ako ya tai. Ya kasit ako ya tai. Makararan tai le. Makararan betut tai olin, makoboisien teket. Ni mbaya. Mi ng'etik, mi Gen Zs, njon, machori kura, ya kasit. So, mimi ningekuwa Kindiki tu ningeambia, wacha hii kitu ikae. Na kama atakuwa deputy, kama atakubali kabisa ya kukubali, kubali na uende usimame 2027. Bas, utatoa Ruto asubuhi. Kindiki, we ingia kama hii mambo wamefanya ukora, we ingia kama deputy 2027, Mountain Kenya wakusimamishe, tafuta deputy from Rift Valley ama kwingine ama Matiang'i, mchukue serikali na muform serikali. Lakini ukiingia nyuma ya rais, ati 2027 kura ya Mountain Kenya iko nyuma yako. Wewe Kindiki Abraham, Abraham Kindiki, wewe unajua ukweli ground. Mambo ni mbaya ndugu yangu. It is either kama hutaki kuface ya 2027, heri uachane hiyo kiti. Huwezi pata Tharaka Nithi ndugu yangu. Usifuate wabunge. Sikiza ground, ground, ground. Na hii watu yangu hii ya Baringo North hapo, mahali Simon Soi hapo, chebo Kotelen Katama cho, chebo Marigat chon, menget kiy cho, mimi nasamea hao sababu hawajui nini na Kenya inaendelea. Kenya ni kubwa jameni, mambo sio mzuri. Kakorok ng'alek chon, makararan emet o, Arap Ruto, makararan kabisa. I normally ask my editors, what is really going on? Yeah, yeah. Yeah, ile kabisa. So, Kenyans, nataka tu niwaambie, mimi sina ubaya. Hii siasa ni kubwa, imekuja na uongo, imekuja na propaganda, imekuja, nyinyi mliona vile ilikuwa, ni ya propaganda, ni ya kila kitu. Na nataka niambie hao viongozi ambao wako kwa viti. Wacha niwaambie hao viongozi ambao wamepewa kama ministers, tafadhali, mkienda kupata Ruto, msidanganye, mwambie tu vile ground iko, hawezi futa wewe kazi. Msidanganyane jamani, because mwambie tu Ruto tafadhali asitupatie, asituharibie CV, asiharibie Kalenjin CV, because CV ni kitu ya maana sana. CV ni kitu ya maana sana. Moi aliongoza for For 24 years hakuna Mkalenjin, hata hakuna mzee ama shosho alikuja media kuja complain. Hakuna. Na nyinyi mnajua hata Uhuru wakati aliongoza hakuna Mkalenjin mzee ama shosho alikuja kwa media kucomplain ama kuitana for reconciliation. Hii ya Ruto ni historia. These 2 years Wakalenjin wameanza kukasirika. Moi alirule for 24 years, hakuna mtu aliongea hata moja, hata moja hivi. Alikuwa anapanga Kipsigis ndio hiyo. Ndio unaona Eldoret kuna Barngetuny Plaza, aliempower watu Barngetuny kwa hapo. Ukikuja Kabarnet kuna Philemon Chelagat, ukienda Kericho iko, ukienda Bomet iko, ukienda Kitale iko. Kurip kore akakuja Mountain Kenya, Kirinyaga, wapi, akahakikisha wameempower, yani waempower. Kama wewe ni mfanyabiashara umeng'ang'ana, lakini saa hii hakuna building moja inajengwa just because sitaki niende zaidi ya hapo, nyinyi mnajua. General Tumo Chelugui, nyinyi mnajua alitolewa kwa nini? Oh, pole. You know, wakati deputy aliingia serikali alipewa kudeal na cartels. Ruto alipewa 2013 akatoroka, hakufanya. Alipewa na Uhuru. Alikataa kufanya hiyo mambo ya kupigana cartels. Jamaa alipewa akapigana na pombe. Ati sasa ndio irudi in a very negative way. Akapiga pombe. Cartels ya kahawa na cartels na tea. Riggy G akahandle. Na unajua cartels, wengine ni marafiki ya rais. Alinyorosha yote akasukuma nao pamoja. Reforms, yani reforms ya tea na coffee ikapelekwa wapi? Parliament. Ichung'wah ameenda kukatalia, ameenda kukalia, hataki kupitisha juu akipitisha basi jina ya deputy inaenda juu. Akakatalia for almost 8 months. Hata hakuna mtu ametable hiyo kitu. Iko pale. So Chelugui, kuna mtu mbunge alienda akapelekea fitina rais, akaambia huyu Chelugui ni kama anataka kuwa deputy ya Riggy G. Ai! Naye ni kama iliwekwa, ni kama kuna mtu alipeleka tarimbo na kuna watu wanapeleka sururu, fitina ya sururu, tarimbo, excavator State House kwa Ruto inatumika kupiga wengine. Ni hiyo sasa ile inaleta shida. So guys from Baringo County, President alikuja pale akasema mnajengewa permanent camp ya jeshi. Akaenda Mombasa akapatiana 1 billion shillings. Akaenda Tharaka Nithi akapatiana over 600 million shillings. Akakuja Baringo kuja kufungua Tapfek. Alafu akaenda kufungua kambi ya jeshi. You guys, you know, mahali kuna military, no peace. Mahali kuna security officers, no peace. Na akakuja akasema is the acting CS ya Baringo. Anyway, mimi sina kitu ya kusema. Sina kitu ya kusema. I'm coming from Baringo County and I feel for my people. I feel for my people. Tulikuwa tukuje na Riggy G ikapigwa. Tulikuwa tukuje mara ngapi? Mara tatu Baringo, ikakanseliwa yote. Na kuna wabunge hapo wengine hapo kidogo kidogo namna hii wanajifanya kidogo, lakini si shida. Time is coming. So guys, ilikuwa fitina yangu, ilikuwa mambo yangu, na mambo yangu ilikuwa ya ukweli. Unajua kuna fitina ya ukweli na kuna fitina ya uongo. Hii ya Malema ni ya ukweli. Bloggers, please, msiongee propaganda. Msiandike kitu unajua ukweli hapa. Eh? Mnajua ni fitina, but you just quote it ikae kama ni ukweli. Please, kama ni mbaya ni mbaya. Kaa kama Malema. Mimi naweka vile iko, hakuna kuogopa. Weka vile iko. Mbunge akikwambia we andika hivi, we sema hapana, siandike propaganda. We wacha asikie uchungu. Andika asikie uchungu. Hapana andika, hapana danganya raia. Because by the end of the day, those propaganda zinasoma mpaka villages. Na watu wanafikiri kama ni ukweli. So let us use our handles well. Let us preach peace. Let us be spreading real news na ya ukweli. Tusidanganyane. Kama Ruto hapa ni kubaya, waambie Ruto ni kubaya. Wewe unajua kwako hapo nyumbani ni kubaya na unaambia Ruto, unaandika hapa the president will go two terms mpaka 2042. My friend, na unajua hata 2027 ni ngumu. Na unajua ni mbaya. Eh? So, pole. Anyway.